Mwenyekiti wa kundi la Zabron Singers, Obedi Zabron, ameeleza kifo cha msanii Michael Singer kilichotokea jana usiku na sababu iliyopelekea ni mshtuko wa moyo. Akiwa na marafiki zake kwenye gari alihisi maumivu ya kifua na kuishiwa nguvu.
Taarifa ziko sahihi na mwenzetu mwimbishaji wa nyimbo za Injili huyu Michael Joseph Bukuru usiku wa leo amelala mauti, na changamoto yake imeanza tarehe 10 wakati tunakwenda Kisumu kwenye mkutano wa makambi.
Naam.
Wakati tuko njiani, dereva aliyekuwa akiendesha gari alichoka, tukaona anasinzia, tukamwomba Michael aendeshe gari ili angalau tuweze kubadilishana na dereva huyo wa kwanza aweze kusinzia. Na Michael akachukua gari akaendesha kwa muda kama dakika 10, baadaye akasema ninahisi maumivu kifuani, lakini pia ninaishiwa nguvu. Akawa amepaki pembeni gari hiyo tarehe 10 siku ya Jumapili kama sikosei. Baadaye tukakaa kama nusu saa, akatuambia naona hali inaweza ikawa sawa, ngoja tuendelee na safari. Tukaenda mpaka Kisumu, tukafika Jumapili Kisumu, na Jumatatu Michael hakulala vizuri, anasema kifua kinauma. Lakini Jumanne tukampeleka hospitali huko Kisumu, hospitali kubwa, ikaonekana changamoto yake ni kubwa, tukawaomba arudi nyumbani, tukamrudisha nyumbani, akaenda mpaka hospitali ya Bugando siku ya Jumanne. Hospitali ya Bugando wakapima, wakagundua kwamba alipata mshtuko wa moyo ambao kumekuwa na changamoto kwenye moyo, hivyo anatakiwa kufanya pewa rufaa kwenda hospitali ya Jakaya jijini Dar es Salaam. Akawa ameelekea kule, na jana amefanyiwa upasuaji, na katika hatua ya kufanyiwa upasuaji huo madaktari wakijitahidi kuokoa afya yake, mwenzetu hakurudi kwa kweli kwenye hiyo hali ya upasuaji. Alikuwa na familia, alikuwa na mke na watoto 4. Kwa hiyo ameacha familia ya mke pamoja na watoto 4.
Pia alisema safari ya kusafirisha mwili wa marehemu Michael itaanza kesho kutoka hospitali ya Jakaya iliyopo Dar es Salaam na kumpeleka kwao Kahama.
Leo ninafanya utaratibu wa kutuma gari iweze kwenda kumleta. Kwa hiyo nadhani kuanzia kesho anaweza kawa na safari ya kurudi Kahama. Hivyo taratibu zingine za maziko nitazitoa baadaye baada ya kufika tufanye.